Danieli sura ya 3 mstari wa 15 nisome mpaka mstari wa 27. Tunasema basi sasa kama mkiwa tayari, mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha ni vema, bali msipoisujudia mtatupa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadreza, hatuna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Basi kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura yake ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akawaambia baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi hao watu wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraka na Meshaki na Abednego. Na watu hao watatu, Shadraka na Meshaki na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto hali hawana dhara, na sura ya yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Kisha Nebukadreza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto. Na maamiri na manaibu na mawaziri na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Nataka niseme neno la Mungu, nimelipatia kichwa cha somo kwamba adui anapokuandalia kukuingiza eneo la uharibifu, Yesu anatangulia kukulaki na kukuokoa huko. Yesu anakutangulia huko akulaki na kukupokea na kukuokoa. Habari hii ni nzuri ambayo tumeisoma kwenye kitabu cha Danieli, ambao wengi wetu tunaifahamu kwamba kuna wakati mfalme wa Babeli, wakati akiwa ni mfalme mkubwa sana, kwa sababu alikuwa anaongoza dola iliyokuwa inatawala ulimwengu wa kipindi hicho wote. Ulimwengu wa kipindi kile wote ulikuwa unatawaliwa chini ya dola ya Babeli. Na kwa hiyo alikuwa ni mfalme mkubwa ambaye mataifa yote wanajitiisha chini yake na wanatawaliwa na yeye. Na mfalme yule hakuwa na mcha Mungu wa kweli, alikuwa akiabudu miungu mingine ya kutengeneza yeye mwenyewe, sanamu za kutengenezwa alikuwa hizo yeye na watu wake wakiabudu. Kwa mtu akija akataja Mungu mwingine, anafananisha na miungu ile ambayo yeye amezoea kuitengeneza na kuiabudu, anaona hakuna Mungu anayeweza kuwa na nguvu. Kwa hata kina Shadraka na Meshaki na Abednego waliposema wana Mungu anaweza kuokoa wasiangamie kwenye tanuru la moto aliyotengeneza, hiyo picha haikumuingia kwa sababu yeye amezoea kuwa na miungu anayotengeneza inaabudiwa hapo na mambo mengi yanafanyika, na anajua kwamba yeye ana nguvu. Kwa hiyo hakufikiri wala kumwingia kwenye akili yake kwamba yuko Mungu anaweza akamshinda yeye. Wakasema kwa ujasiri, akasema msipoanguka na kusujudia sanamu niliyoitengeneza, kwa hakika mtakufa kwa moto. Naye ni nani Mungu huyo ambaye ataokoa ninyi na mkono wangu? Kwa sababu sitambui kama kuna Mungu ana nguvu kuliko mimi. Haleluya! Kwa sababu alimlinganisha Mungu na ile miungu ya kwake, na kwa sababu hiyo akajiamini sana. Watu wa Mungu hawa siku hiyo iliyoandaliwa na mfalme kwamba tanuri sanamu izinduliwe, wote walikusudia kutokuisujudia. Na kuna watu walikuwepo wa kupeleka taarifa za uchongezi kwamba tumeona mtu fulani na fulani wamekataa kusujudia sanamu.
Wakati walipokuwa hawakusujudia, kuna watu walikuwa wakiwaangalia kwa karibu ili wapeleke taarifa za kuwachongea kwa mfalme. Na ikawa hivyo, wakaenda wakamwambia mfalme, uishi milele. Kuna watu ambao hawakujali wala hawakutii na wamekataa kabisa kuabudu miungu yako. Watu hawa, mfalme, ile adhabu uliyosema wanaistahili. Mfalme akawaita, kadhani bahati mbaya, akawaita akauliza tena yeye mwenyewe, je, ni bahati mbaya kwamba hamkusujudia? Kama mko tayari, mtakaposikia milio ya ngoma na zumari na firimbi na kila kitu kusujudia, basi ni vema, lakini mkikataa, nina hakika hakuna Mungu atawaokoa na mkono wangu. Haleluya. Wakamwambia mfalme, hatuna haja kujibu kwenye jambo hili, kwa sababu sisi tunajua kwamba hatutasujudia sanamu yako wala hatutaiabudu miungu yako, na Mungu wetu anaweza akatuokoa. Na Mungu wetu asipotuokoa si kwa sababu hana nguvu za kutuokoa, ameamua tu asituokoe kwa sababu muda wetu ameona umefika, tufe kwa moto wako, lakini si kwamba hawezi kutuokoa. Lakini tuna hakika anaweza kutuokoa. Kwa sababu zozote zile, awe ametuokoa au hatatuokoa, hatuko tayari kuabudu sanamu au kusujudia sanamu uliyoiweka, wala miungu unayoiweka wewe, hatuwezi kuiabudu. Yule mtu alikasirika sana, maandiko yanasema akakasirika sana, akaghadhibika sana, uso wake ukamghadhibika sana juu yao. Kaagiza moto ule uchochewe mara saba. Na moto ule ni moto ambao sio wa jikoni, huu ni moto wa tanuru. Wale wanaofanya kazi migodini, kwenye migodi hii mikubwa ya wachimbaji wakubwa, ukisema tanuru wanaelewa, kwa sababu moto unaowasha kusafisha dhahabu au almasi au madini yoyote ilitoke haichanganyikani na uchafu mwingine, ni mkubwa kiasi kwamba inayeyuka, inakuwa kama uji, inamwagika, inatengwa, na halafu haichanganyiki na uchafu. Moto unaweza kusafisha dhahabu sio moto mdogo, ni mkubwa, sio moto wa jikoni, ni moto hasa. Na huo moto ndio unaitwa tanuru. Jina la Bwana barikiwe. Kwa hiyo ni moto, ni moto. Akasema moto huu wa tanuru washwe mara saba zaidi ya kawaida yake ya kuwashwa, ili hao watu kusiweko na uwezekano wa kutokuungua, kusiweko na uwezekano wa kutokuteketea, ili wajue kwamba hakuna mtu anaweza akaepuka na akaokoka na mkono wangu akiniasi. Jina la Bwana barikiwe. Lakini nataka kuzungumza kitu ambacho ndicho nimekwambia kwamba hakuna mahali pabaya shetani atakuandalia, alafu ukaenda huko akakusukumia huko, ukaenda huko usimkute Yesu ameshafika. Hakuna jambo baya ambalo shetani atakuandalia au wajumbe wake watakuandalia, alafu akakutega wahakikishe unatumbukia kwenye huo mtego. Wale mnaofanya kazi ya kuajiriwa mnaelewa. Unaweza kuwa wafanyakazi wenzako, kama una madaraka fulani umepewa, wangetamani usiyapate, wanaweza kutengenezea namna wakakuingiza kwenye mtego hukutarajia, na ikaonekana kwa ushahidi wote wewe umefanya hilo kosa, lakini kuna watu wametengeneza mtego huo. Niko hapa kutangaza hivi kwamba hakuna mtego utaandaliwa. Wakati unakwenda kutumbukia kwenye ule mtego, Yesu ameshafika huko. Kabla yako yuko huko. Jina la Bwana barikiwe. Kabla wewe hujaingia kwenye mtego, Yesu ameshatangulia, ametegua. By the time unaingia, unakuta Bwana Yesu ameshategua tayari. Wanapanga mashambulizi kwa namna zote, hata watu wa ulimwengu wa giza, wachawi na washirikina wengine, wakapanga utaratibu wa kuhakikisha kwamba hii kitu hii, kama ni tunguli, kama ni chochote wanachotumia, hii huvuki hii. By the time wanakutegea hiyo, Yesu ameshatangulia. Unafika huko, Yesu ameshategua tayari. Nisikilize kitu kilitokea ambacho kinatokea, na kama kuna mtu alikuwa na hofu, najua yupo, uondoe hofu kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu alikuwa naona mambo yanaenda, anaanza kupata hofu ya kupoteza kazi, anaanza kupata hofu ya kufa, anaanza kupata hofu ya kupoteza ndoa, anaanza kupoteza hofu ya vitu mbalimbali. Nataka nikuhakikishie kwamba sasa hivi relax, weka chini hofu. Yesu ameshatangulia pale, ameshategua tayari, na mtego haufanyi kazi. Natangaza hivi, mtego haufanyi kazi. Haleluya. Wala haitakuwa mara ya kwanza mtegaji kuchungulia mtego wake, halafu akagundua mtego wake haufanyi kazi, na aliyetegewa kunaswa anatembea akiwa huru na anarudi salama. Jina la Bwana libarikiwe. Nafahamu moto vizuri. Kwa mara ya kwanza kwenye historia ya duniani humu, Nebukadneza na mawaziri wake na manaibu na maliwali na watu wote wakaangalia kwa macho yao, moto haufanyi kazi yake ambao huwaga unafanya siku zote. Haleluya.
Moto haufanyi kazi ambayo unaeleweka na haikanushiki, huwa unaifanya na umemaliza kuifanya dakika chache zilizopita. Maana wale maskari waliokwenda kuwatupa Shadraka na Meshaki na Abednego, moto ukawadaka ukawaua wao, wanaelewa watu wakajua moto sasa umeanza kazi yake. Lakini angalia hatua ya pili, wakagundua moto umekuwa baridi, moto umegeuka kuwa air conditioner, moto umegeuka kuwa upepo wa breeze ya ufukweni. Watu wanatembea katikati ya moto kama wanakula hewa ya ufukweni, kama wanakula hewa ya air conditioner, maana moto haufanyi kazi. Niko hapa kusema hivi, kitu gani kilikuwa mbele yako na kiogopa? Hakitafanya kazi kwa jina la Yesu. Hakitafanya kazi kwa jina la Yesu. Haitafanya kazi kwa jina la Yesu. Kilichokusudia kuharibu nyumba yako hakitafanya kazi. Na kama ni mchawi, kwa mara ya kwanza atashuhudia uchawi kabisa haufanyi kazi. Yaani jini linaenda linafika pale linageuka kama mbwa koko, linakunja mkia halafu linarudi. Hujanielewa? Halifanyi kazi. Watu watatengeneza stori ya uchongezi, wanajua hii inamaliza jamaa, hii hatapona. Wanaenda wanaiweka vizuri, but the time wanaisimulia, ukishafika pale haifanyi kazi, unarudi salama kwa jina la Yesu. Haifanyi kazi. Nataka nikutamkie baraka kwa jina la Bwana. Wewe uende ukabarikiwe kwa jina la Bwana. Aliyebishana na baraka zako, laana yake haitafanya kazi. Hata kama alishawahi kulani watu 1000 na laana ikafanya kazi, kwa mara ya kwanza atashuhudia kwa mtu wa Mungu haitafanya kazi. Leo napindua laana zote kwa jina la Yesu, zinageuka baraka kwa jina la Yesu Kristo. Leo nageuza matunguli yote yaliyokuwa yameelekeza mtu mmoja mahali hapa, yanageuka kuwa takataka kwa jina la Yesu. Hayatafanya kazi na hayana uwezo wa kufanya kazi kwa jina la Yesu. Nageuza mikosi yote na bahati mbaya na mitego yote na itegua kabla hujafika, kwa sababu Yesu amekwisha kutangulia hapo. Jitofautishe na wengine kwa jina la Yesu. Nataka nitamke wafanyabiashara wanaopita wafanyabiashara wengine kwa jina la Yesu. Maafisa wanaopita maafisa wengine kwa jina la Yesu Kristo. Wahubiri tofauti na wahubiri wengine kwa jina la Yesu. Wanandoa tofauti na wanandoa wengine kwa jina la Yesu Kristo. Wenye kufanya kazi zilizo bora kwa sababu ya neema ya Mungu iliyo pamoja nao. Na ninaposema haya natabiri, wala sijivuni. Ukipenda kupokea pokea, hupendi kupokea achana nayo. Mungu anaweza kumweka mtu mahali pa tofauti kwa jina la Yesu Kristo, maana Mungu aliye hai. Mungu anaweza kumpandisha mtu mahali ambapo wengine wanamwangalia kwa mbali.